Naomba ukae kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema Yesu yuko hapa. Kuna wawili tu mwishoni pale ndo nimewasikia. Inua mikono juu, sema Yesu yuko hapa. Inua tena mikono juu, sema Yesu yuko hapa. Naongea dakika chache kwa sababu kuna mahali unaelekea. Nasema kuna mahali unaelekea. Luka sura ya kwanza kuanzia 26, alafu niongee nawe maneno 7 ya kinabii na mambo yabadilike kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26.
Hadi kuendelea.
Neno la Mungu linasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mjini Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
La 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 la.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu atamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu wa mwisho, na mwezi huu wa sita kwake yeye aliyekuwa tasa.
Malizia 37.
37 nitasoma. Anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Inua mikono juu, sema kuna neno.
Hakuna neno,
Natamani nisikie sauti yako, sema kuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu.
hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu.
Kwa dakika chache nisikilize. Maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu ya kitu kinachoitwa salamu. Sema salamu. Kuna watu walisalimiwa na toka siku ile na maisha yao yakaharibika, kwa sababu kuna salamu ya kikawaida, kuna salamu ya usaliti, kuna salamu pia ambaye ni spiritual greeting. Sasa naongelea spiritual greeting, salamu ya kiroho. Kuna mtu anaweza kusalimiwa na mapepo na kuna mtu pia anaweza kusalimiwa na Bwana. Kuna mtu anaweza kusalimiwa na majini, kuna pia mtu anaweza kusalimiwa na Bwana. Lakini kabla nifike kwenye salamu ya kiroho, kuna watu walisalimiwa na maisha yao yakaharibika, kwa sababu ndani ya salamu kuna kitu kinaitwa urafiki. Salamu inaweza kuanzisha urafiki na mtu. Salamu inaweza kuingiza mtu katika maisha ya usaliti pia, kama Yuda aliyemsalimia Yesu. Sasa nisikilize kwa hizo dakika chache, kwa sababu liko neema itaachiliwa kwako na liko weza itabadilisha maisha yako. Biblia yangu inasema mwezi wa sita, Biblia inasema mwezi ule ndio ulikuwa mwezi wa sita ambaye Mungu akaenda kumtembelea malaika.
Akatumwa kwenda kumtembelea mwanamke aliyeitwa Mariamu. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa ya kwamba salamu ya kimungu haianzi kama mapepo. Pepo akija nyumbani kwako ana muda wa kugonga, unasikia tu pepo ameingia, unasikia tu majini ameingia. Lakini nashukuru Mungu, mbingu inatembea na utaratibu. Ndio maana Ufunuo 3:20 nasema, niko mlangoni ninabisha, ukinifungulia ninaingia. Hata salamu ya kimbingu inakuja kwa utaratibu. Malaika alitumwa, alipofika akuanza moja kwa moja, akulazimisha Mariam kubeba mimba, alianza na salamu. Kuna jioni ya leo mahali hapa ni maombi. Ni ukisalimiwa na Bwana hautatafuta baraka ya kutafuta, baraka zitakufuata, malango yatakufunguliwa. Ninatabiri leo kwa jina la Yesu, tunaposherehekea miaka 10, malango yako yafunguke. Sasa nimalizie, Biblia inasema Mariam akachanganikiwa. I was asking myself, it was not the first time for Mary to be greeted by someone. But how Mary was confused by that greeting. Kwa nini Mariam akachanganikiwa kwa hiyo salamu? Kwa sababu haikuwa salamu ya kawaida. Mariam akachanganikiwa. Kuna salamu iliyobeba ahadi kubwa nyuma yako itakuchanganya unapotoka hapa. Kuna mtu atakupigia simu na historia yako itabadilika, na maisha yako itabadilika, na hatima yako itabadilika. Sasa akamwambia, acha nikwambie, every time when God comes in your life, Mungu kila anapokuja kwenye maisha yako anakuja kwenye njia isiyo ya kibinadamu, isiyo ya kawaida. Nakumbuka mwaka 2008 au 9 niliitwa kwenye TV fulani, ilikuwa Dar es Salaam, ilikuwa inaitwa Mlimani TV. Wakaniuliza, can you explain what is miracle? Nikawaambia, if I can explain miracle, it is not a miracle again, because miracle is something that you cannot explain it. Muujiza ni kitu ambacho huwezi kuieleza. Biblia inasema mutaweka mkono juu ya wagonjwa na watapata afya. Mimi mkono wangu haina chochote, naweka juu ya mgonjwa, kinachoendelea kwenye mwili wake mimi sijui. I cannot explain it, siwezi kuieleza. Ninaweza kueleza, niweke mkono juu yake, imekwisha. Mungu akamwambia Yoshua, waambie makuhani waweke miguu kwenye maji, maji itapasuka. Kilichopasua maji siwezi kuieleza. Ninachoweza kueleza, niliweka miguu kwenye maji na maji yakapasuka. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo, piga mwamba, maji yatatoka. Mimi ni kutii kuchukua fimbo kupiga mwamba. Ukiniuliza maji yametokaje, siwezi kuieleza. Natabiri juu yako, Mungu akutendee kitu ambaye akili yako haitaweza kuieleza. Nasema Bwana akutendee kitu ambaye akili yako haitaweza kuieleza. Watu wakikuuliza imekuwaje, unaambia ni neema tu. Neema maana yake ni kitu ambacho sikustahili. Sijui imekuwaje, vyeti vyangu haviniruhusu kukaa kwenye ile kiti. Imekuwaje nimeketishwa, hata mimi sielewi, hata mimi sijui. Mariam akauliza, nitashikaje mimba? Sijui mwanaume. 2019 niliona mwanaume mmoja na mwanamke walikuja South Africa kwa ajili ya kupandikizwa mbegu, mke wake awe mjamzito. Kile hata hiyo teknolojia haikuwepo. Anaambia itakuwaje? Malaika akamwambia hata mimi sijui, ninachojua utafunikwa, utafunikwa na uweza wa Bwana, alafu utajikuta mjamzito.
Hiyo mimba itaingiaje? Sijui. Ninachojua utafunikwa. Maneno tuliyotamka hapa, utaendeshaje gari yako? Sijui. Utafungaje ndoa? Sijui. Utajengaje nyumba? Sijui. Utakuwaje tajiri? Sijui. Utainukaje? Sijui. Upako inagusa pale, upako inagusa pale. Kuna yule pale anatembelewa, watu wameanza kutembelewa. Kamata yule mwingine, itakuwaje? Sijui. Ninachojua, you will be covered by the power, by the power of the Holy Spirit. I don't know how, but what I know, you will be covered by the power. I don't know how it will happen, but what I know, you will be covered by the power. Nilipotumwa na Bwana, sijui utapandishwaje cheo, sijui utashikaje mimba, sijui. Nampenda Roho Mtakatifu. Napenda Roho Mtakatifu. Leo makanisani wacha waongelee Yesu, wacha waongelee Roho Mtakatifu, lakini maisha yao ni matunda ya Roho Mtakatifu. Nampenda Roho Mtakatifu, anaweza kutoa zero anakupeleka hatua. Sijui mume wako atakujaje. Ninachojua utafunikwa, utafunikwa, utafunikwa. Touch. Today utafunikwa. Mungu ananiambia kuna watu katika ulimwengu wa kiroho. Nasikia kuna kitu kwako, nishike mikono miwili. Nelekaba. Oh. Ah. Touch. Naona kuna watu unataka kwenda mbali, miguu yako ni mizito, miguu yako ni mizito. Sijui. Jana nilikaa, baada ya kukaa, ninachoelewa unapofunikwa kuna vitu vinakuja, kuna vitu vinakuja, kuna vitu vinakuja, kuna vitu vinakuja. Kama mtu amenigongea mlango, mimi simjui, siongei naye, akanigongea mlango. Mtu agonge mlango wa maisha yako, mtu mmoja agonge mlango wa nyumba yako, mtu mmoja agonge mlango wako, mtu mmoja agonge mlango wako. Karabababa. Baba. Nele baba baba. Ina chayaba. Naona malaika usioweza kuwaona. Kuna malaika naona. Usiku nilikuwa mtandaoni, nilikuwa naongea kuhusu invisible and visible world. Nikaambia kinachoongoza maisha ya watu ni ulimwengu usioweza kuiona. Ndio maana Yesu akasema tafuteni kwanza. Mtu anayeweza kuingia kwenye ulimwengu usioonekana, ndio maisha yanaanza kubadilika. Kuna watu dakika hii, kabla nimalizie, ninaona unafunikwa, una unabii umejaa kwako, una mambo umetabiriwa, hujui itakuwaje. Ninachoona jioni, unafunikwa na Bwana. Siwezi kukuingiza kwa muujiza wako PKE, siwezi kukusaidia, lakini najua Roho Mtakatifu akikufunika na uweza wake, akikufunika na uweza wake. Angalia kitakachofanyika kwa watu 18. Ni kama wamelewa, kama wamerushwa. Mungu ananiambia anawaondoa kwenye mikataba ya ukoo wao, anawaingiza kwenye muujiza wao. Naona watu 18. Roho wa Bwana nakushukuru. Funika watu kwa uweza wako. Wengine wana neema ya kuwa na magari, wengine kujenga, wengine wana neema ya kwenda mbali, lakini maisha yao ni ya taabu, maisha yao ni ya shida. Roho Mtakatifu ina mandola kaindele. Roho Mtakatifu wafunike na uweza, wafunike na uweza. Kuna watatu kati yao Naona nyota yao inatoka mbali inarudi. Nyota yao inatoka mbali. Nyota yao inatoka mwingine kule, mwingine kule. Nyota inatoka mbali. Receive. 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 Bwana amenileta nibadilishe maisha yako. Daudi alikuwa wa kawaida, lakini nabii alikuja na upako na neno la kinabii. Nabii akamwambia, kuanzia leo umekuwa nabii, umekuwa mfalme, umekuwa mfalme. Today, leo utafunikwa, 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 utafunikwa. Ila mikono mijuu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Uko Yesu akuhudumie.
Amen.
Ongeza kwanza makofi makubwa sana kwa Yesu. Asante Yesu. Nele mando ya Baba. Alafu takuachilia neno moja na kuondoka mahali hapa, na Yesu ni mwaminifu sana. Cheza tu, cheza tu, cheza tu.
Kofi na vigelegele kwa Yesu.
Sikuoni ukicheza. Nataka nicheze na mwalimu, mwalimu tucheze.
Anashuka, shuka. Shuka utende, shuka. Ashuka, anashuka, ashuka, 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 anashuka, ashuka, anashuka ute, ashuka, anashuka, shuka, shuka, anashuka, shuka, shuka ute, anashuka, shuka, shuka, shuka. Moto, moto, moto wa Bwana unashuka. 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 Kuta, kuta, kuta za Yeriko, kuta, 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 kuta za Kanani, kuta, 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 moto wa Bwana unashuka. Moto, moto, moto wa Bwana unashuka. Moto, moto. Ah, shusha moto.
Sasa msiondoke, kaini tu hapo hapo.